Brand new Young Daresalama, he's back na this song inaitwa Basupa featuring DJ Ali B.
Ali B, yeah, already know.
Alright? Mambo vipi Young Daresalama?
Yeah. Na bwana, poa kabisa.
Issues zinakuwaje? It's been a while kidogo. Tuna siku hizi tunaona zaidi kwenye mitandao kuliko kukutana physically.
Yeah, true. Yeah, true.
Lakini sio mbaya sana, au sio? Lakini hatujakutana studio muda mrefu sana.
Yeah. Kweli kweli.
Mambo yanaendaje lakini?
Ah, Mungu anasaidia, anasema alhamdulillah.
Alhamdulillah, yeah. Niliona juzi kati bwana umeshare safari yako ile ya tangu ukiwa kijana mdogo sana.
Oh,
Imenikumbusha them early days tulikutana Kariakoo kule kwa Lamaa, si ndio?
salama, yes.
Kwa sijui, I don't know ulikuwa una miaka mingapi, lakini ilikuwa bado mdogo sana. Sijui wewe mwenyewe nini kilikusukuma ukashare ile moment yani. Unajua lazima kuna vitu vilikaa ukaona ngoja ni share kwanza kidogo.
Ah, unajua kuna muda unapokuwa siku zinaenda unapoteza track ya kumbukumbu ya hizo moment moja moja.
Yeah.
Kwa hiyo unapokutana na hizo picha hata wewe mwenyewe zinakurudisha nyuma, kwa sababu unakuja kushtuka, bwana, kumbe muda umeenda, kwa sababu ukikumbuka zile moment na watu wengi ambao walikuwepo labda kwenye zile moment, some of them hawako au some of them wameshabadilika katika level za kimaisha au katika maeneo tofauti, so inakuonyesha kwamba muda umeenda na vitu vingi vimebadilika and unatakiwa uadapt na ukubaliane navyo.
Yeah. Alright. Hivi safari yako ina zaidi ya miaka 15 sasa hivi, eh? Inafika 15 years hivi.
Kwa sababu ya yani kwamba kutoka
Ile rasmi since ile debut, yani official debut, yani ile
oh, kwa sababu wimbo wangu ambao niliufanya wa kwanza alifanya Pancho Latino, ulikuwa unaitwa Tafsiri, ambao hakutambulisha, lakini ndio wimbo wa kwanza kupiga redioni.
rest in peace. Yeah. Yeah, ndo naita debut, yeah.
Nakumbuka ulikuwa mwaka 2007.
2007.
Yes.
So 16, 16 years hizo. Sio mchezo, safari ndefu. Unastahili pale.
Nilikuwa mdogo pia sana, unajua, kwa sababu yani unajua kinachotokea ni kwamba mimi nimekuwa nikijaribu ndani ya mchezo, yani nikiwa nimekuwa ndani ya game tayari.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi nimevifanya. Mimi kuna hadi nyimbo nyingine nimezifanya ni kama nilikuwa najitafuta nikiwa nafsi zinatoka. Yani nilikuwa siwezi, sina ile kusubiri, yani naona kama muda, yani unajua kuna watu ambao yani labda nisubiri mpaka nimalize shule, naona hapana, nitachelewa, nataka sasa hivi. Kwa hiyo yani ilikuwa ni lazima tu nisikike. Kwa hiyo hizo nyimbo wanazokuambia mpaka sasa hivi nikizisikiza mwenyewe na unaweza mpaka mtu labda uambiwe bwana huyu ni mimi, sababu hata ukinisikia ni na sound tofauti.
Yeah. 16, yeah, ndo nasema almost 16 years, sio mchezo.
Yeah.
Na ilikuwa pia ni njia sahihi, unajua, yani kukosea hata sehemu moja. Yani unajua umekuwa na maisha mengi ya sanaa kuliko ya kawaida katika umri wako.
Yeah. Kabisa.
So hii ni same story na ya Blue pia.
Yeah.
Yani Blue naye alikuwa kama hivyo, yani maisha yake ya sanaa ni ndio yamechukua nafasi kubwa kuliko maisha ya kawaida kabisa.
Yeah. Yeah. True.
So congratulations kwa sababu sio wote wanaweza kusurvive hiyo kitu.
True.
Na nikusifie kwa sababu na I know umepitia vitu vingi mpaka sasa hivi uko kwenye right way, manake umepambana.
True.
So unastahili hiyo pongezi na pengine ni mfano zaidi. I hope one day utatuandikia kitabu pia. Sio tu kufanya documentary ama kuzungumza kwenye The Classic kule siku moja, lakini hata kitabu Young Dee unaweza ukatuandikia kitabu ambacho kitatupa kitu tofauti sana.
Yes.
Sijui una dreams za kuandika kitabu, right?
Kweli. Bado nadhani kama ni kitabu bado nipo katika yani kukiandaa katika maisha yangu bado hakijakamilika. Kwa hiyo nipo naandaa. Kiko, yani history in the making.
Yaani kwamba training
Bado kinaandika. Nipo chapter 5 kama ina chapter 50. Ndio kwanza nipo.
lakini dreams za kuandika kitabu zipo. You know, yeah.
Yeah, of course, kwa sababu mimi ni mwandishi na hata kama nisipoandika mimi mwenyewe physically lazima mawazo yangu nitahitaji kuwa na kwa sababu tayari na documentary ambayo nilishaiandaa.
Okay.
Unajua niliandaa documentary kama miaka 3 iliyopita hapo nyuma.
Okay.
Lakini nikifikiria sasa hivi hiyo documentary nishawahi no, haijawahi kuwa released.
Iko release? Haija released bado, okay.
Ilikuwa tulikuwa tumesha shoot tulikufuata fuata watu wengi tofauti. Lakini mpaka sasa hivi hiyo documentary yani ni kama yani kuna maisha mengi sana yametokea, ni kama kuna season 2 nyingine zimeshaongezeka ambazo bado si document.
Okay.
So you can tell hata kama kwenye ukiapply the same hiyo kitu kwenye kuandika kitabu inamaanisha Kuna vitu vingi ambavyo viko vinaendelea katika hiyo safari yangu, kwa sababu mimi kama mwandishi ndo mwenye hiyo story, bado naona na sehemu nyingi ambazo nahitaji kuzigusa ili mradi niweze kusema hapa yes.
Alright. Alright, safi. Fantastic. E bana, tuko na Fine by Falsafa as well, na haya ni manukato rasmi hapa ladhani, bei yake ni shilingi 6,000 tu reja reja kwenye track ya Basupa. You know, Basupa bwana ni jina ambalo niliwahi kulisikia kwenye tamthilia moja hivi ya Kiswahili, sijui ilikuwa inaitwa nafikiri Jumba la Dhahabu, sijui ilikuwa back in the days, kuna jamaa alikuwa anaitwa Basupa. Tamthilia. Si ndio series hiyo kwa Kiswahili tunaitaga tamthilia. Basupa alikuwa hapo jamaa mmoja hivi brother man kweli mla alikuwa anaitwa Basupa. Sasa nataka wewe tuambie why umekuja na title, ni kwa sababu inspired na yule jamaa ama hii ni wa kwako wewe, huyu ni character wako?
Huu ni character wangu, huu ni character ambaye tuliamua kumtengeneza kwa sababu ya unajua sound yenyewe hiyo ya Basupa ilianza kama inspiration, lakini the idea ya kumcreate character ilikuja kwa sababu tutaka tutengeneze mtu akiimba ngoma ajisikie proud kuwa anaweza kujiita yeye ni Basupa. Yani ni mtu tutengeneze mabasupa mjini, nyimbo ambayo itakuwa sio tu kwa ajili yangu kwamba nikijizungumzia mimi kama mimi nijue nitakuwa kama more personal, lakini ukimzungumzia, ukimtengeneza character mtu yote anaweza kawa Basupa. Kwa hiyo ndo idea. So meanwhile imefanya poa sana kwa sababu tayari kuna watu tunaona wanajiona mabasupa.
Of course.
Unaona mwisho wa mwezi kama huu sasa hivi mabasupa kibao yani.
Okay. So you wanted to show kwamba ni mtu fulani ambaye mtu wa
Tajiri super la baa kwamba ukifika zako kiwanja afu una bia moja unainywa masaa mawili, huyu hapa akifika ujue shughuli imeisha. So yani ni mtu fulani ambaye anaweza kusort mambo fulani madogo madogo.
All right.
Bosi hana jua.
All right. So concept ni ipi hasa sana sana ya kumfanya kijana awe anajiachia ama awe ana hasira za kutafuta na kujiachia at the same time?
Of course, kwa sababu hii ni ngoma ambayo inakufanya wewe uwe bosi, uwe bosi. Na unajua bosi huwezi kuwa bosi, it costs to be the boss. Unajua bosi ndo mtu ambaye anapata muda mchache sana wa kulala kwenye kitanda chake kizuri cha hela nyingi. Lakini unajua
Yeah, sure, definitely.
kukaa kwenye nyumba ya hela nyingi anapata muda mchache wa kukaa kwenye ile nyumba ya hela nyingi. So inamaanisha ina gharama yake. So unataka kuwa on top, lazima upay the price.
All right. Kuna mahadhi fulani ya tofauti sana kwenye track, eh? Kuna kama vigoma fulani vya kiasili hivi at the same time, kuna imekuwa inspired na nini?
Yeah. Yeah. Hii ni kwa sababu mlengo hapa ni kuwafanya watu wacheze. Tunajua sasa hivi watu wako kwenye trend ya piano na you can't help it, huwezi kukwepa hiyo trend kwa sababu kuna watu wanaenda club wanasubiri session ya mapiano.
Of course.
So unahitaji kupata mtu aka vibe nyimbo yako, na sisi wengine kufanya mapiano, kudeliver. Tunaamini kwamba unajua mi kama mwanamuziki napenda ukija kwenye game uje na kitu, ufanye kitu pia tofauti, so ufanye kilichokuwepo. Yani lazima, kwa nini sasa umekuja kwenye muziki, umekuja kutuletea nini? Lazima uje uchangie kitu. So with that inakuja na hiyo hasira ya kusema kwamba hapana, tujaribu kufuse huu muziki, huyo piano ulifuse na bongo flavor, muziki wetu wa kibongo, utengeneze muziki ambao hao watu bado watacheza. Kwa hiyo ukisikiliza hii unapata vibe ya sebene na piano, kwa hiyo inakuwa inaitwa sebeno. Hiyo ni sebene na piano.
Ati Sebero hiyo ya kwako wewe sasa.
Hiyo ni sebeno. Kwa hiyo ukienda kama una ni msanii unataka kuona kwa producer, mwambie nigongee sebeno. Unakutana.
So unataka tuitengeneze kama ni subgenre, yani ni subgenre, yani ambao ume create kabisa.
Absolutely. Absolutely. Yeah.
Do you think una nani una achilia kukidhi inaweza kuwa na longevity, yani unajua
Kidhi. Competition. Yeah, absolutely. Kwa sababu
You know, kwa sababu yani ndo ni kama hivi you started this, lakini sasa je, ina mwendelezo wa kupata the same sound?
ndio maana nasema hivi, yes, ndio maana nasema hivi kwa sababu ni kitu kipya, so mimi siwezi kukifanya. Kama ukisikiza Tunapeta, kipindi kile nilifanya zile sound, sikuacha, tunatoka Tunapeta, watu wakasikia dada anaolewa, ikawa noma zaidi, umeona, kwa haikuwa ikaja Boma la Utete, umeona. So that was ilikuwa ni City of David, the project.
Yeah, sure.
So with this, hii ngoma ya kwanza, kuna project zitakuja, na this time sasa kwa sababu ipo Ipo na maturity, kuna ukubwa, kuna ukuaji na kuna mambo mengi tumesha yaona, tumejifunza technology. Kwa inamaanisha hata lengo kama ni kupush sound kwenda duniani ni rahisi zaidi kwenye hizi platform zote zilizokuwepo dunia sasa hivi niko karibu zaidi. So nadhani ni muda sahihi wa not only me, hata mtu mwingine pia anayeweza kuona kama kitu ina vibe anaweza kufanya.
Alright. Kwa hiyo watu ruksa kuingia kwenye ku create hiyo subgenre ambayo unasema itwe Sebeno.
Yeah, sure. Sebeno.
Eh bana, Young Dee mnamsikia anasema mahadhi ambayo yanapatikana kwenye wimbo wake mpya wa Basupa ni kama subgenre mpya kabisa inaitwa Sebeno. Kwa hiyo anaamini kuwa inaweza kuwa na uhai, longevity, uhai, ita survive.
Yeah.
Kwa hiyo yuko ready pia watu kuweza kujump in.
Na okay, na I can bet ina uwezo ku compete kwenye, unajua sisi tuna wasanii wakali sana hapa kwetu, wasanii wenye ubunifu na kuweza kufanya vitu vikubwa sana. So wakijump jump kwenye hao madude madude kama hayo, nadhani hata kuna namna, unajua kuna kitu mfano tukisikiliza, mimi napenda hata tukifanya piano, napenda sisi tukifanya piano hata Msauzi akisikia tumefanya piano huku ni kama vile mtu alitoka nje akaja ku
Tutarudi hapo baada ya matangazo, right?
gotcha.
Upa hivi mwanetu yule yuko darasa la ngapi sasa hivi?
Iko darasa ya kwanza sasa hivi.
La kwanza eh?
Yes.
Una spend muda mwingi sana na yeye na inapendeza sana kumwona na mjanja mjanja sana.
Yeah. Sana sana.
Naona kuna maturity tangu umekuwa na binti yule.
Yeah.
Kwa muda kwa siku unamtengeaga masaa mangapi hivi? Yeah.
Najitahidi kadri ninapopata muda, lakini kama unaona kama hivi kuna muda huwezi kulazimisha sana, lakini kadri ninapopata muda, yani nikimalizana mambo yangu yote, muda wote ni kwa ajili ya kwake, kwa sababu sina mtu sehemu nyingine, mtu mwingine ambaye anaweza akapata muda mwingine, kwa sababu muda wangu unajua kidogo upo, yani uko tayari fixed, yani kumega muda wangu kwa kitu kingine tofauti na hiyo cycle ambayo tayari ninayo, yani lazima iwe labda damu kitu kimoja muhimu sana.
Very special. Yeah, kwa hiyo muda uko limited tunasema.
Yeah.
Alright, sawa. Being a father imekubadili kiasi gani Young Dee? Yani tofauti na yule Young Dee ambaye alikuwa hana mtoto wakati ule. Yani imekubadili kwa kiasi gani?
Sehemu kubwa ni ku leadership, kujiongoza, kwa sababu unapoongoza kwa kama baba inamaanisha inabidi uongoze familia, na unapoongoza watu unatakiwa wewe mwenyewe uwe mfano mzuri kwanza, ujiongoze. Kwa lazima uanze kujiongoza wewe mwenyewe, kujidiscipline wewe mwenyewe kabla hujamuongoza mtu yeyote.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo nadhani ndio sehemu moja muhimu sana ambayo unabidi, yani nimejifunza.
Nimekufunza. Alright, sawa sawa. So let's get back kwenye topic yetu. Kuna kitu ulikuwa unakizungumzia pale. Tukasema tukiweke pending.
Oh yeah.
Ulikuwa unazungumzia tulikuwa unazungumzia longevity ya hii subgenre ambayo unakusudia kuiendeleza na jinsi ambavyo wasanii wenzio wanaweza kujump in na kuiendeleza. Ndio hicho ulikuwa unakizungumzia hapo. Kwa unasema ni
Yeah, yani nilikuwa nasema kwa mfano na huwa napenda kwa mfano ikisikika mziki wa piano tumefanya sisi, hata Msauzi akiusikia aseme huu ni mziki wangu, lakini mbona kama umekuja tofauti, yani kama vile umekuja kichotara, umebadilishwa, umefanywa na namna tofauti ambayo unasikia kama tena hii ni piano.
yeah.
Like nadhani nimesikia na kitu fulani kuhusu sound ya piano ya Nigeria, jinsi walivyoweza kufuse ina sound inasikika piano inasikika kama Nigeria, mpaka kuna watu wakahisi kama piano ni mziki wa Nigeria. Kuna watu wanajua Marekani kama piano imetoka Nigeria, mpaka wasawazi wakaanza kumind kwamba huu mziki sio wa Nigeria, usitibie mziki wetu, huu mziki ni kwamba wamechukua mziki ule afu wamekuja huku wamefanya wao, wameongeza, kwa sababu you can't help, huwezi kukwepa hiyo kwamba ni mziki unaopendwa.
Wameitengeneza kivyao yani.
So na watu wanapenda kufanya kitu ambacho watu wanapenda. So ukiweza kufuse zaidi ukaweka na kitu chako, ndio unaweza kupata kitu kama hiki. Yeah.
Alright. Umezungumza vitu vizuri sana pia. At least sasa wewe umetry. Na kuna point ulikuwa umezungumzia hatuwezi kukwepa jinsi ambavyo watu wanavyo jump in kwenye hizo nani nyingine ama piano na nini.
Piano. Yeah.
Yeah.
Lakini sasa kwa mfano kuna challenge moja imejitokeza. Bongo Flava imeainishwa katika vile vipengele ambavyo vinafikiriwa kupewa nafasi, sio kwenye Grammy na nini, as a subgenre ya kutoka Afrika.
Kwenye Grammy. Yeah.
Sasa sound yenyewe ya Bongo Flava ndio kama haipo tena, umeona? At least sasa kuna wachache kama nyinyi ndio mna try new thing na kuweka vile vitu, unajua ukisikiliza hiyo Basupa kuna vingoma ngoma vya kwetu kabisa vimo vimo, eh. Sound yetu hiyo, sound yenyewe Bongo Flava sasa hivi haipo, wakati ambapo tunakwenda kwenye step nyingine kubwa ya kuitambulisha Bongo Flava. So even wewe kwenye aina ya rap yako back in the days ushatia vitu vionjo vingi vya nyumbani. Hata track kama tunasemaje, track ambazo labda zilikuwa 100% hip hop kama zile Kijukuu, sio Kijukuu, Kirukuu, Kijukuu, yes, 100% ilikuwa ni hip hop, lakini ilikuwa ina vionjo vya bongo kabisa, ukisikia vile vilivyopigwa, but now vinaondoka, alafu ndo kuna yani unaanza ukurasa mpya wa mafanikio, lakini wakati ambapo sisi wenyewe tunakikimbia kile ambacho tulikuwa tunakipigania kwa muda mrefu.
Kijukuu. Yeah.
Wewe unatazamaje yani?
Nadhani sasa ndio ni muda mwafaka sasa wa sisi kuangalia, kwa sababu unajua pia inawezekana hayo yote wasanii kutawanyika tawanyika kwenda kwenye hizi genre tofauti tofauti, kwa sababu huenda kulikuwa hakuna hizo platform labda ambazo zinawapa watu matumaini kwamba nikikifanya hichi kitu huko mbele kitalipa kwa ukubwa huu, kitatambulika kwa ukubwa huu. So siwezi kusema ni wakati mbaya, nadhani ni wakati mzuri sasa. Nadhani hata wasanii wataanza kurudi kufanya Bongo Flava, kwa sababu wanajua wakifanya Bongo Flava ambayo imenyoka inaweza kwa sababu sasa kuna kitu, kuna sehemu inawakusanyisha pamoja, kuna hiyo hiyo sehemu ambayo kipengele cha kutaka nani nyimbo ya Bongo Flava.
I mean, hiyo kutambulika.
So inamaanisha hata producers, hata nani wataanza kufikiria hivyo, wasanii wataanza kufikiria hivyo, watu wataanza kufikiria hivyo. Kama watu walikuwa wafikirii kuhusu Bongo Flava wataanza kufikiria hivyo, kwa sababu hamna mtu atakubali hiyo ipite, halafu yani that's the only way unaweza kupata Grammy halafu hujafanya kitu chochote about it. Itakuwa haina maana. Yeah.
Alright, sawa sawa. Sawa. Sasa kitu kingine nilisema tutaongea leo ya Young Dee. Ni kama vile hapa katikati kulikuwa kuna upepo fulani hivi umeuona umekuja, upepo wa rappers kuchapana chapana kidogo.
Oh yeah.
And one of the two songs ambazo zimetoka, kuna mmoja amekanyaga kizazi cha Young Young wenzie. I don't know kama uliipata hiyo line, lakini kuna Young mmoja amekanyaga mayang wenzie kwamba zaidi ya majina you get nothing, unajua, like that na nini.
Yeah.
I don't know, wewe ni kama umekuja na ujio wako kabisa, it's like kama nothing happened. Mimi binafsi nimependa, I don't like the fact kwamba huwa kuna kauli moja nilizungumza huwa siipendi sana when rappers wakiachia, kwa mfano kama umeachia ngoma yako ya Basupa hapo na nini, wani watu wanajifanya kama hawaoni au wanaona kama hawaoni, wataizungumzia kidogo, lakini ikitokea wewe umemwattack, maybe kama ungeamua kupita na huu upepo, ungezungumziwa zaidi kuliko this track, if you know what I mean, eh? Maybe kama nawe ungeamua kupita na kudiss hapo. Ushaelewa? Sasa kuna vitu vile ambavyo mimi I hate when people sema game limechangamka, eti game alichangamki when Young Dee akitoa wimbo mpya, bali lachangamka Young Dee akimwattack mtu fulani, that's BS, yeah?
Ah, yeah. Yeah.
Yani definitely BS, but when Young Dee akiachia wimbo wake mpya, people hawazungumzi kivo ama hawatoi hiyo attention na nini. So sasa kuna vitu viwili, wewe mwenyewe unachukuliaje this situation? And kingine ni jinsi ambavyo watu wanavyozichukulia hizi mambo, yani kwamba generation yenu nadhani inatakiwa ishikane sana, kwa sababu bado yani sawa, humu ndani kila mtu ana base yake kubwa, yani una base yako kubwa na wengine na wengine, lakini huko tunakwenda kupambana nao jamaa wanatuchapa kwa sababu base yao kubwa, alafu ukiwaona ni kama vile wanakuwa bado wameshikana, yani hizo vita zinakuwa ni kwa uchache sana, vitu kama hivyo.
Yes.
So how do you feel generally kwa ajili ya Kuendeleza hizi generations, kwa sababu generation yenu nyinyi ndio ambao sasa hivi natakiwa isave, yani unajua kama kwenye rap manake nyinyi ndio mnatakiwa ndio mpo mbele kwenye mapambano. You cannot, sawa, wanaweza kufanya makubwa, lakini you can't put Professor J sasa hivi mbele akaenda kupambana na rappers wa Nigeria, South Africa na wengine.
Yeah. Yes.
Yeye alishafanya yake, anaendeleza tu pale yale ambayo alianzisha, au ukamchukua Sugu, ukamchukua Mwana FA au Joh Makini, lakini bado nyinyi generation yenu ndio ina nguvu ya haya mapambano.
Kweli. Yes.
How do you feel about this?
Nadhani kama unachosema ni kweli, lakini pia kuna vitu unajua ni kazi sana kuvikwepa kwenye biashara ya hii ya ushindani kwa sababu unajua kwenye mziki watu wanafanya tofauti tofauti, kila mtu ana ile drive yake ambayo anamfanya afanye. Unaona, so inapotokea vitu kama hii situation ya kwenye rap, kwa sababu mimi nimesikiza nyimbo ya Lunya, sikuisikiliza mwanzoni, alinisikiliza yeye mwenyewe personally, sikuisikia kama ni diss track, sijui kwa sababu gani, kwa sababu namjua Lunya anafanya hivyo toka hata rap zake ananisikiliza kabla hata hajatoka.
Yeah. Okay.
So nilisikia sema, nikamwambia inoma sana. So ilipotoka nikashangaa kuona attention zimekuja kama ni ndo kwa yani kwamba inisi ni diss, kwamba yani kama it was supposed to, yani kwamba iwe tena sasa sio nyimbo kama nilivyodhania kwamba ni diss.
Subliminal kwako.
Kwa hiyo hata nilivyokuwa naona kuna pressure kwamba eti unatakiwa kujibu, sikuona kwa sababu niona sio, haikuwa plan yangu mimi.
Yeah.
Yani ile ilikuwa ni Lunya alikuwa na plan yake na aliniambia anatashoot hivi na hivi na hivi anatoa. So
Ah, so mliongea kabisa kabla haijatoka, right?
no, yani nilikutana naye hiyo siku ambayo alikuwa nadhani ametoka kuirekodi siku mbili nyuma.
Gizio.
Mi nadhani ilikuwa tu ni ngoma ya kwake ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa zile session zake ambayo itakiwa ipewe sikio lake, na ni ngoma kali. So kwa upande wake kama kwa style yake ni nzuri na ilifanya poa. So mimi sikuwa na sababu ya kufanya kitu chochote kuhusu kile, kwa sababu tayari nilikuwa na ngoma yangu ambayo nilikuwa na plan nayo, na nilipenda kwa sababu unajua mimi ni shabiki pia wa muziki, napenda kusikia ngoma kali, napenda kusikia nyimbo.
All right.
Kwa hiyo nikisikia ngoma inatoka kali, mimi kwangu mimi naisikiliza kama shabiki, sisikizi kama ni msanii mwingine ambaye inakuwa amenidiss au nini.
Msanii. Yeah. So what about this generation hizi shorts ambazo zinakuwa zinapigwa? Nimeona kwa mfano, nilipenda ulivyo wasupport wale Fresh Boys. Umeona ulipost wimbo kidogo na nini, una share some stuff. I think we need this love, eh? Tunahitaji hii love kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko chuki.
Yeah, kwa sababu unajua kuna kitu ambacho nadhani watu wengi hawajui kuhusu ukubwa au umuhimu wa kitu kinachoitwa love. Kwa sababu mtu anadhani labda kwa kumchukia mtu au kufanya kuchukia kitu inaweza kukusaidia wewe au ikamwangusha yule unayemchukia. Hapana, ukimchukia mtu chuki inamuumiza, yanaibeba, sio yeye unayemchukia.
Yeah.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho wewe utaweka love, yani kwenye hali yoyote ukiweka love, yani inakuwaga inamaliza matatizo mengi sana. Nadhani ndio maana hata kama Mkristo, Muislamu utasikia habari ya love. So hata kwenye mambo ya muziki, wewe ukiweka love kwenye vitu vingi ambavyo unavifanya, at the end of the day wewe utakuwa mikono salama, kwa sababu chuki siku zote hainaga mwisho mwema, mbaya
All right. Definitely kabisa. Na mi naamini kama upendo ukiwepo na tuna nafasi.
Yeah, keki ni kubwa sana kwa sababu yani kila mtu ana uwezo wa kupata vitu vikubwa sana bila kumuingilia mwenzake, na vinatosha kwa sababu yani kwanza ukiangalia hata ardhi yenyewe ya dunia ni kubwa sana.
Yeah, definitely. Yeah.
Ukiangalia showroom magari ni mengi sana, huwezi kumiliki yote. Ukiangalia vitu ni vingi sana, hela ni nyingi sana kwenye mabenki, huwezi kumiliki zote. So keki hii ni kubwa, inamaanisha wewe akili yako tu umeona labda tofauti.
Yeah, generation yenu ina, nimeona kuna generation fulani hapa imebarikiwa kuwa na marapa wakali. Yani unajua, alafu kama nguvu, unajua kama kipindi kile cha B.O.B Micharazo kile. So unajua mlikuwa mnaunganisha nguvu, unajua that energy ikiwa ingeendelea pia this time, na ninadhani kwamba tunaweza kuwa na amsha ya kutosha pia na vitu kama hivyo.
Kweli, true.
Lakini anyways, let's see, kuna mtu mmoja amekuchokoza hapa. Of course mimi najua ile ngoma ya na Majaliwa Tundu ni kinda mapiano, right? Ilikuwa kuna ile ngoma ile na Majaliwa Tundu ile ilifanya mwaka mmoja uliopita, I don't know.
Yes.
Ilikuwa ni kind of Mapiano hivyo.
Yeah.
Kwa sababu mtu mmoja anasema vipi bwana na Young Dee Young Dee atarudi kwa baada ya Basupa, Young Dee atarudi kwenye mapiano na yeye ama ataendeleza kile ambacho tumekizungumza hapa.
Sasa unataka
Anaitwa Babo Maskof, okay. Anauliza hivyo.
nataka nimjibu huyo. No, ni kwamba nilikuwa ni kama jinsi ilivyokuwa, yani ni safari, unaweza kurudi ulipotoka, unaenda mbele, unaenda mbele. Kwa kama ile ni unajitafuta, unaangalia, una fuse, then baadaye naweza nikaja katika, hata kama nikifanya mapiano itakuwa ina sound tofauti na hiyo ya mwanzo mwanzo nilikuwa nafanya mwanzoni.
All right.
Yeah.
Sawa sawa. So na mwanetu hapa Madude.
Au mwanangu kabisa, yani unajua
Mimi najua wewe kama hapo nikiwaona naona kama Jay-Z na Memphis Bleek, yani yule mwanae wa kufa na kuzikana yule.
sababu hiyo ni special case, hiyo naye ana vitu vyake ambavyo ana dunia yake. So yeye mwenyewe mziki wake utaongea wenyewe, sababu ana sianaga hiyo, sijui kwa sababu bwana huyu jamaa wangu mnoma sana.
Au sio?
Mwenyewe nyuma yake yenyewe ni yeye kalili.
Unamwacha mwenyewe? I like that. Nimependa sana. Bwana mwanetu wewe. Young Dee anasema, baba unarudi lini? Yeah. You know, kwanza congratulations, kazi yako ya mwisho ile ilikuwa imefanya vizuri sana.
Ya, asante sana.
Yeah.
Mwenye namwambiaga bwana tufanye tu hizi kazi, wenyewe ndo watatupa majibu ambao wanaenda kusikiliza.
Lini bana? Yeah, of course. Of course ulikuja vizuri kabisa. So tunatarajia madude mengine mapya, au sio?
Suni tu hapa nishashuti kila kitu.
Au sio? Yeah, upepo ni mkali, lakini ndo mapambano yenyewe. Saizi watu wanaachia nyimbo kama mvua.
Kabisa watu wamechoma mapanga.
Watu wamechuma mabaya. Nashangaa yani Young Dee mwenyewe kama anawagusagusa kidogo, hataki kutoa mfululizo. Ama unataka
Hapana, kwa sababu hii nyimbo ina siku 6 tu. Sasa
no, yani kuna kipande fulani ulikiacha hapa ukawa unafanya tu mambo yako, you know.
yes. Yeah, kweli.
Yeah.
Lakini sio this time. This time haitakuwa hivyo kwa sababu tu yani ngoma hii imetoka mwezi huu, ngoma inayofuata itatoka mwezi ujao pia. So kuna ngoma nyingine.
Kwa tunatarajia madude.
Yeah.
You know, wewe ni miongoni mwa wale watu ambao yani wana, you know, mna sijui semeje, yani kuna kitu fulani ambacho uko wewe na Blue, yani mna ile, mna uwanja wenu yani ambao upo pale, yani mna watu wenu ambao ni very loyal, lakini pia amekuwa mkikubalika yani sana. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwa busy tu na kila mnavyoachia mna kazi zenu zinaenda.
Yeah. Kweli.
So congratulations kwa hiyo kitu.
Shukrani sana.
Kwa maintain hiyo sio nani.
Shukrani sana. Yeah.
Sasa swali langu la mwisho kabisa ya Young Dee, hizo rangi ya nywele ina represent nini hiyo?
Nilijua hii rangi swali, nilijua nikienda nikija hapa na hii papo hapa.
Nilikuwa
Hapana, so hii rangi sio kwa ajili ya huyu jamaa, ni kwa ajili yenu watazamaji wazuri wazuri nini, mnaopenda mziki mzuri na kijana wenu nimekuwa mzuri na tabia nzuri, nywele nzuri.
kila rangi inamaanisha kitu. Kwa hiyo hiyo rangi hai represent chochote. Ina represent nini? Warembo au umesema
Hii rangi ni freshness tu, ni freshness kwamba nimetoa zile rasta na usela wake. So sasa hivi naenda kama low cut. So paka rasta, sasa hivi paka low cut.
pakaloka au sio? Bwana Young Daresalama, tumekuwa na wakati mzuri sana leo and I hope kwamba tutakutana tena this year and more, au sio bana?
Yeah, true. Yeah, true kabisa.
So mimi I'm wishing you all the best na nisalimie DJ Ali B.
Yeah, sure.
And why Ali B umu?
Ali B unajua ndo kwa sababu hii ni sound ambayo tunahitaji hii tuipush kwa style yote. Unajua Ali B ni moja ya one of the good best DJs sasa hivi, na so ana push the sound to the same ambapo watu same ambazo hazifikiki.
Yeah, of course, yeah, shout out to Ali B.
Mimi sitoki sana, siendi ma club sana, so Ali B pia anakipaka wakati sisi tumelala mziki ya ulali.
All right. All right.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuweza kutusikiliza leo na tulikuwa na wakati mzuri sana. Kimsingi endelea kusupport ngoma mpya ya Young Dee featuring Ali B ya Basupa. Na kwa kumaliza hapo basi leo mimi sina la ziada, tukutane inshallah kesho Mungu akituweka hai bwana kwenye Ladha 3600 nyingine. We out.
Don't let's talk my man, hala bila thief.